Asante, asante sana. Sasa tunaendelea na ile maelezo ya kuhusu kwamba imekuwa kuweje pale, yes, kuhusiana na ile mwendelezo wa ile kitu ya hakuna dhambi. Kuna sehemu nilikatiza kwa sababu ya kuhakikisha kwamba sifanyi video iwe ndefu. Sawa. Naomba nikwambie, siku zote mzazi hawezi kumtupa mwanae. Kwa hiyo kinachotakiwa tu mzazi uwe na msimamo mmoja. Sawa. Mungu ana msimamo. Kwa hiyo kitendo cha kukutupa wewe au kuonyesha ishara ya kukukana sio kwamba hakupendi, zile zilikuwa ni hasira tu, lakini ukirudi kwake hawezi kukukataa. You are good bless. Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Wewe leo zunguka kote, fanya yote, wote wakukatae, lakini ukienda sehemu ambapo pana kanisa hawakukatai. Sawa. Wewe sema hivi, yani leo nakwambia nenda kanisa lolote, sijui unanielewa, kanisa lolote, hata iwe msikitini, hata iwe wapi, endapo tu panaabudiwa Mungu, si ndio? Wewe nenda pale, sema Bwana, mimi nahitaji kufanya ibada ya Mungu, na nipewe nafasi ya kuingia hapo kufanya ibada. Hakuna atakayekukatalia. Atakayekukatalia ni mpumbavu. Basi ukiona hivyo ujue kafungwa kifikra. Haijalishi awe mchungaji, haijalishi awe pasta, haijalishi awe sijui nani wenzetu Waislamu nani, haijalishi awe shehe, sijui ostazi, sijui nani, haijalishi. Kama akikukatalia basi jua huyo kafungwa. Sawa. Mtu ambaye anaweza akakukatalia kidogo sehemu ya kanisa au sehemu ya ibada ni askari, yaani mlinzi. Mlinzi siku zote anafuata maagizo ya kutoka kwa uongozi wa kanisa. Sasa kinachofuata, kwa hiyo hapo moja kwa moja unajua kwamba hivi Mungu atakupokea. Lakini naomba nikufundishe kitu kimoja usichokijua, kwamba Mungu hakufuati uliko. Alafu kumbuka nikwambie kitu kingine. Ndio maana nasema hii ni ndefu kidogo, ni somo ambalo ni refu kidogo. Sema ndio maana nitalifanya kuwa part 1, part 2, part 3 hivyo hivyo. Sawa, nitalipanga kwa namba. Tambua kwamba Mungu hakufuati wewe uliko kwa sababu ana msimamo. Anasubiri wewe ndio uende, urudi nyumbani. Sawa. Alafu kingine nahitaji nikwambie kitu hiki hapa. Sio ukirudi tu nyumbani unaweza kupata chochote unachokitaka. You don't know. Hiyo haipo. Kwa hiyo hata unaporudi kanisani, sawa, una uwezo wa kupata vitu vya haraka, yani pap, vitu vya chap. Ni vitu vifuatavyo: hifadhi, sawa, ibada na masuala ya kula kula nini. Ukirudi kanisani huwezi kunyimwa, Utapata tu. Kikubwa tu uende kiustaarabu, usiende kama unafukuzwa. Yes, hivyo vyote utavipata. Hivyo vitu nakwambia kwa ajili gani utavipata? Utavipata kwa sababu umerudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Ukienda lazima upewe haki yako. Mzazi wako hawezi kukutupa, hawezi kukuacha. Anajua wajibu wake. Wajibu wake ni kukuhudumia, kuhakikisha wewe unakula sawa, kuhakikisha unakula, kuhakikisha unalala vizuri sawa, eh? Kuhakikisha kuna vitu mzazi anatakiwa kuhakikisha mwanae anakipata anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo hata kwa Mungu nako hivyo hivyo. Kanisani, Mungu nyumbani kwake ni kanisani ba. Jamani, nawaambia tena, nyumbani kwa Mungu ni kanisani. Kwa wewe nyumbani kwako kwa baba yako wa kiroho ni kanisani. Si unaelewa? Kwa hiyo ukitaka ukurudi nyumbani kanisani, sasa naelezea kanisani, huduma utakazozipata ndio hizo: ibada, kula, hifadhi. Kwa hiyo hivyo vitu utavipata bila shida. Unachotakiwa kuwa tu unapokwenda nenda vizuri, sawa. Kwa hiyo sasa kinachofuata, na ndiyo maana watu wanavyovikosea, mtu anarudi nyumbani anajua kabisa mimi sasa hivi umri wangu nimeshapita miaka 18, sawa. Au anajua kabisa kwamba mimi sijafika miaka 18, lakini kwa umri nilionao wazazi wangu hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kunipokea kihivyo, eti kwamba wakanipa nguo, wakanipa ugali, wakanipa kulala, wakanipa sijui ya saruni, wakanipa sijui yani wakanipa pesa, sijui nikitaka kwenda kununua soda eti niende nikanunue soda ninywe kwa wakati wangu naotaka, sijui nikitaka sijui kutoka out wananipa pesa ya kutoka out, sijui ile kujinyandua nyandua sijui yes. Hapana, hivyo vitu kuna umri ukifika, kuna vitu nyumbani huwezi kuvipata, hata kama familia yako iwe ina pesa kiasi gani, hata familia yako iwe na uwezo kiasi gani, kuna vitu kama mtoto wa kiume, kama mtoto wa kike hutakiwi kuvipata nyumbani, sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo hata kanisani unapokwenda kwa babako wa kiroho ambaye ni Mungu, kama nilivyokuambia nyumbani kwa Mungu ni kanisani. Kwa hiyo unapokwenda kanisani pale, wewe unaporudi usitegemee kwenda kupata mabilioni ya fedha eti kisa umerudi nyumbani kanisani eti Mungu akupe mabilioni, Mungu akupe gari, Mungu akupe sijui nguo, Mungu akupe sijui che. Unachotakiwa ili uweze kupata gari, uweze kupata nyumba, uweze kupata usafiri, sijui nini, ukitaka kupata nguo, sijui nini, unachotakiwa kama mzee wako, kama familia yako, wazazi wako wana mali, sawa, basi unachotakiwa ufikirie, naombaje hizo mali, nimteke vipi mzee anipe mali niende nikaendeleze. Sio eti ukae nyumbani upewe hela ukanunue gari yako uvimbe mtaani eti uko nyumbani, pumbavu. Hujui uvuke nyumbani uombe hela kwa mzee ukanunue nguo upendeze ulinge eti uonekane brother man, miss.
Kwa sababu eti nyumbani wewe kichwa chako nakwambiaje, tafuta tekniki ya kumteka mzazi akupe nini? Akupe mali ukaendeleze, sio akupe mali ukatumie. Acha upumbavu. Akupe mali ukaendeleze, sawa? Hiyo ndiyo technique, sawa? Na kanisani ndio hivyo hivyo, nenda kama unavyofahamu Mungu ana mali zote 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 zote, kila kitu tunachokiona hapa duniani Mungu uwezo wa kukimiliki anao, sawa? Sio kwamba anamiliki, ila uwezo wa kumiliki anao dakika yoyote, muda wowote. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ukirudi kanisani, umebanwa na matatizo huko, umerudi kanisani, ukifika kanisani usiende kulalamika, sijui yo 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 yo, mimi na maisha magumu. Maisha magumu atakwambia kaa hapa utakula, kama mzazi wako anakuambia kaa hapa utakula. Unajua mimi mwenzio sielewi, sina nguvu. Pumbavu. Hayo yote unalialia eti sina hata gari. Huo ni ujinga. Sikia, hutaweza kupata gari, hutaweza kupata nyumba, hutaweza kupata sijui pesa za kwenda kuvimbia. You don't know, hutaweza kuzipata hata kwa Mungu wako kanisani, hata ungeenda mwaka, hata unge miaka 100, sawa? Utasifu, utaabudu, utaomba, utafanya nini, lakini hutaweza kuvipata hivyo vitu. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Fikiria, naenda kuomba nini ili nikitoka, nikienda huko naenda kuongeza, sawa? Kwa hiyo elewa, hicho ndo nachotakiwa kukifanya. Sasa naomba nikwambie kitu kingine. Samahani. Hapo naomba niishie kwanza hapo kwa sababu nimeongea sana, nimefundisha sana, na isi aliyeelewa ameelewa, asielewa basi amepita hivi. God bless you. Wakati mwingine nitaendelea. Hili somo ni refu kama nilivyowaambia, nitawaelewesha na mtaelewa na mtajua nini kuanzia sasa mnatakiwa kukifanya. Mungu yupo, dhambi hamna. Pumbafu zenu nyinyi, msifungwe kifikra kwa kutekwa kama kiakili. Mtu anakuteka akili kwa kutumia akili zake. Pumbavu, kaa hivyo hivyo, usije ukawa mjinga. Pumbavu. Alafu najiona mtanashati nini, brother man, miss, unamiliki unavimba vimba. Pumbavu zako. Unamiliki unavimba, eti una milioni 1 unavimba, una kigari cha 500,000 unavimba, una kigari cha milioni 200 eti unavimba, eti unamiliki milioni 500, una kigari cha milioni 200 eti unavimba. Eti pumbavu. Alafu umeajiriwa, unalipwa mshahara eti milioni 2, milioni 1, 700,000, 150,000, 50,000, alafu unasema eti ndio tunavimba eti. Pumbavu zako. Achana hapo ulipolala umelaliwa. Kila siku unatakiwa upande stage, kila siku unatakiwa upande stage. Hicho ulichonacho hakitoshi. Future zifunguke, usilale. Asante.